Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli hal wa naudhu billahi min hali ahli nar. Qala Allahu ta'ala fi tanzil wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa wa rahmatun lilmuminin wala yazidu dhalimina illa khasara. Ndugu mtazamaji, tunataka kutoa faida kwako wewe mwenyewe upate kufahamu ya kwamba afya ni neema na usiichezee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi katika Qur'ani, katika kitabu chake kitukufu akisema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa, ya kwamba ndani ya Qur'ani ameteremsha shifa. Tena akasema wa rahmatun lilmu'minin, na rehema kwa wanaoamini, wala yazidu dhalimina illa khasara, wala haiwazidishi madhalim illa hasara. Leo ningependa kukukumbusha na kunasihi kuhusiana na wagonjwa aina tano. Naomba unifuatilizie makini kabisa. Wagonjwa hawa aina tano, mgonjwa wa kwanza ambaye kwamba nitakunasihi na kukumbusha habari zake ni yule ambaye aliyenasibiwa na kitu kinachoitwa sihri, yani uchawi. Mgonjwa wa pili ni yule ambaye amenasibiwa na jini, yani sheitan, hupandisha mara kwa mara na kupiga kelele. Mgonjwa wa tatu ni yule ambaye amenasibiwa na jini, aliyeingiwa na jini kwa muda mrefu, kisha jini yule akatoka, akawa ameacha uchafu katika mwili wake, ule uchafu ukawa unamsababishia maradhi mbalimbali. Ndipo pale mwanadamu anapoenda hospitali na kufanywa vipimo, anaambiwa kweli unaumwa, lakini vipimo hatuoni vipimo kama hivyo. Lakini pia mgonjwa wa nne ambaye nitakukumbusha wewe ndugu yangu ambaye unaitazama clip kama hii ni yule ambaye yuko na maradhi kama maradhi mengine kama vile typhoid, malaria na maradhi mengineyo. Na mgonjwa wa tano ni yule ambaye yuko na stress, yani yuko na mawazo kupita kiasi. Hawa ni watu watano, ni wagonjwa watano ambao nitakunasihi, na faida itakayopatikana ni ile aya ambayo tumeitangulia kusoma inayopatikana katika Suratu Bani Israil sura ya 17 aya nambari 82, Mwenyezi Mungu aliposema ameteremsha Qur'ani na ndani yake kuna shifa. Shifa ni nini? Shifa huja baada ya kitu ya asbabu, baada ya sababu. Mfano, umekuwa mgonjwa ukatumia dawa ukapona, ina maana umepona, umepata shifa baada ya kutumia dawa. Kwa hivyo umepata dawa ukapona, kwa uwezo wa Allah umepata shifa. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ametaja miti. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ametaja matunda. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ameyazungumzia maji. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amezungumzia maziwa. Hivi vitu vyote ambavyo Allah alivyovitaja ndani ya Qur'ani, tukiishi kwavyo hivi vitu, basi tunaweza kupata shifa, tukaishi katika maisha bora. Lakini kwa leo nitakunasihi masala ya sihri. Mtu wa kwanza kabisa aliyenasibiwa na sihri, yani uchawi. Uchawi uko katika sampuli tofauti tofauti. Kuna uchawi aina 410 za uchawi, lakini uko katika sampuli tofauti tofauti. Kuna uchawi wa kulishwa ambao huu haubatiliki mpaka upate dawa ambayo kwamba iko sahihi kabisa. Ukiitumia hiyo dawa unaweza kuutapika uchawi ama kuendesha ukautoa huo uchawi ambao kwamba umelishwa. Lakini uchawi mwingine ni uchawi wa kuzikwa ambao huu ndio aliofanyiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uchawi huu wa kuzikwa, ima kutachukuliwa ima nguo yako, ndio pale unapomwona mwanadamu anafua nguo kisha anapoianika baada ya muda haikuti ile nguo, kisha baada ya muda anakuja kuikuta ile nguo. Ama inaweza kuchukuliwa ukucha ama nywele, zikachukuliwa nywele zako zikafanyiwa uchawi zikaenda kuzikwa, ambao uchawi huu haubatiliki isipokuwa lazima kupatikane kisomo cha Qur'ani. Na uchawi mwingine anaweza kutumwa jini la kichawi, akatumwa jini la kichawi na mchawi mwenyewe, ama mtu akamtumia jini akufanyie sihri. Kuna uchawi mmoja ambao huu umeenea haswa pia katika nchi yetu ya Kenya, ambao unaitwa Al-Ankis. Uchawi huu unakuwa hivi, sikiliza vizuri. Pindi akitokea mwanadamu kazini kwenu au mtaani au nyumbani kwenu, mtu anayekufahamu wewe, huyu mtu akiwa hakupendelei mazuri, pindi atakapokuona unafanya jambo lako la maendeleo, huyu mtu atakutizama kwa macho ya hasad, ya husda.
Atakapokuwa anakutizama, kitu gani kitafanyika? Ataingiwa na jini mmoja anaitwa Annahata. Majini wako mataifa 660 za majini, tutaeleza baadaye. Ataingiwa na jini mmoja anaitwa Annahata. Huyo mtu atakapokutizama kutumia macho yake, kukutizama wewe kwa macho ya hasad, ya husda, yule jini ana react saa hiyo hiyo, anatoa miale kupitia macho yake. Miale ile inakuja kukuingia wewe katika tundu zako za mwili, kisha unakuwa na hasadi. Kwa mfano, unaweza fanya biashara ukaona biashara yako haiendi, unafanya biashara pale ukaona biashara yako haiendi, na kuna mwenzio jirani yako anafanya biashara kama ya kwako, lakini ya kwake inaenda, ya kwako haiendi. Kwa nini inakuwa hivyo? Unaweza kuwa na certificate na shahada, umemaliza masomo yako, unatafuta kazi, ukipeleka kwa tajiri fulani anaiangalia, anatazama, kweli umepata max zilizo sahihi, unafaa kuketi kwenye kile kitu ukafanya kazi, lakini anaangalia anasema, la, wewe hufai kuketi hapa. Anakuja mwenzio aliyepata alama chini ya zako, anaambiwa wewe unafaa kuketi hapa. Huu ni uchawi ambao kwamba umeenea, unaitwa al-ankis, ambao watu hutumia macho yao, na huyu jini anaitwa annahata kuingia katika mtu yule ambaye anakufanyia husda. Ndugu mtazamaji, nasaha zetu ni fupi, lakini nataka nimalizie nasaha yangu kukwambia wewe ambaye kwamba unasumbuliwa na husda. Leo nataka nikupe siri fupi, naomba usikilize vizuri. Siri yenyewe, ndugu yangu, kama una jambo lako lolote la maendeleo unataka kulifanya, naomba usimwambie mtu yoyote, kwani kikulacho kinguoni mwako. Utakapokuwa unasema habari zako, basi hutaweza kufanya jambo lako lolote, kwani utaona mtu anacheka na wewe, anakuonyesha meno yake kwa kuonyesha kwamba anafurahi, lakini hujui kilichomo ndani ya nafsi yake, kumbe moyo wake unaungulika. Kwa hivyo usiseme habari zako, kikulacho kinguoni mwako. Waonyeshe kile unataka kukifanya, lakini usiwaambie. Nasaha zetu zifupi, naomba utufuate inshallah. Utaona namba yetu hapo inshallah ya WhatsApp, utaona jina langu hapo kwenye ya Facebook inshallah. Tufuate tuweze kusaidiana kwa masala haya, na vile vile tutaweza kuzungumzia aina za ndoto na tafsiri zake. Tutaweza kuzungumzia kwa nini wanaume wengi wanapoteza quwwatul jimaa, nguvu za kiume. Tutaweza kuzungumzia mpango wa uzazi, faida na madhara yake, family planning. Watu wengi wanajua family planning ya kizungu, lakini hawaelewi ya kwamba Uislamu pia unafundisha masala ya family planning. Tutaweza kuzungumzia namna ya kumsaidia jamaa yako aliye mwenda wazimu. Mwenda wazimu anapona maadamu anakula na analala, anapona. Vipi utaweza kumsaidia? Ukiwa na swali lolote, tufuate katika mitandao hiyo inshallah, tutaweza kusaidiana. Wa ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.